Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Usi sina nguvu, sina mkono miwili, ni mkono ni mmoja. Namwambia bana James, ondoka hapa, toka kufanya ujinga, mamangu atakuja sasa hivi wewe. Wala hata sikii kitu. Alinifanyia vitendo vya ajabu. Ndio akakaa hapo akaondoka. Alipoondoka akakimbia. Kuna mama mmoja alipokuja jirani yangu akakimbia. Ndio namjua kwamba James huyo, James wasijui hata kwa wanaokaa. Yeye ni Mpare. Ayo mimi nilimfahamu miaka hiyo, nilikuwa nafanya biashara yangu. Ndio alikuwa mteja, ndio walikuwa wateja hao. Alikuja siku moja tena siku nyingine akaja siku moja hapa akapiga propaganda yake akaondoka zake. Sasa hii ni mara ya pili anakuja huku. Naomba serikali niangalie kwa sababu hapo ni mateso tu. Hata mvua ikinyesha inanyesha hapa kitandani. Ndugu sina, ndugu hamna, wamenikimbia wote, wamekimbia, wengine wamefariki huko nyumbani.
Lakini jana jioni kuna niseme ni baba alikuja. Na alikuja kama mtu mwema, maana alikuja kama kumsalimia, maana alimnunulia mpaka na soda. Lakini baada ya kubaki akagundua hamna mtu, basi aliamua kumwingilia huyu bibi kimwili. Na alivyomwingilia huyu bibi, naona huyu bibi alitaharuki na alipata aibu. Alishindwa kutamka. Lakini mimi baada ya kurudi, nilitoka kanisani, nilivyokuja niligundua kwamba mbona mazingira sio ndio mwacha, maana nilishinda naye, nilifanya usafi, nilikuwa nafua nguo hizi huku ni za kwake, nilifua jana. Nikaona jinsi nilivyoweka mbona kuko tofauti na kuna vitu ambavyo sielewi, maji yamemwagika ndoo. Baada ya mmoja akasema maji huyu baba baada ya kumaliza ndiye kajinawisha hapo kwenye hiyo ndoo. Na ndio maana pakawa na hayo maji. Na nikakuta t-shirt ambayo ilikuwa nimehifadhi imening'inizwa hapo kwamba ilikuwa pia nimetumika kwa mazingira hayo. Mimi naomba serikali iangalie namna ya kumsaidia huyu mama. Ikiwezekana kama ni kupelekwa kwao, hata kwao kama wanaweza, maana serikali na mkono mrefu apelekwe. Kama kuna namna anaweza akatunzwa kwenye kituo cha usalama zaidi, huyu mama aweze kutunzwa kwa usalama zaidi, kwa sababu mimi kama jirani kwa miaka yote hii 6 nimepambana kumhudumia hapa. Saa ingine ni ngumu, wapangaji hawapo.
Jana nilipigiwa simu na huyu anayemhudumia huyu mama. Akaambia kuna tukio limetokea. Nikamwambia tukio gani? Akaambia huyu mama tumekuta akafanyiwa kitu ambacho sivyo. Ikabidi nimuulize ni kitu gani? Akaambia kuna mbaba aliyokuja hapa nyumbani akawa amekosea nyumba ya huyu mama, akaenda nyumbani kwake. Akawa anaita jina la majirani bule kumbuma alivyo, akamwambia kwamba ni anakaa huku. Wakaja naye mpaka huku ndani kwa huyu mama mgonjwa. Wakakaa naye pale ndani, wakaanza kuongea za siku nyingi, ni kama vile watu wanafahamiana. Na akatoa hela ya soda, akamnunua ule majirani huyu mama naye umwa, akaomba hela ya soda. Akatoa 500, akaambiwa 500, akatoa 2000. Akanunuliwa soda. Walipokunywa soda, kwa huyu mama anayemhudumia hakufikiria kama ni mtu mbaya. Kwa hiyo akamwachia akijua kama ni ndugu yake. Huyu mama akaenda nyumbani kwake. Lakini baadaye akaona mbona kimya, ikabidi aje huku kwa mgonjwa. Alipokuja ndo akakuta ndo mambo sio. Huyo mtu anaitwa James. Sasa mimi na viongozi wangu itabidi viongozi wangu watakapokuja itabidi tuende kwenye mtaa wa Engo tukute viongozi wa kule ili tumuulize huyo mtu wa James ni nani. Kwa sababu huyu mama anasema anamjua, alikuwa ni mteja wake zamani akifanya naye biashara. Yaani tukio ni laana. Ndio. Ni laana kabisa. Watu wengi wanafanya wana tunaweza tukasema tu ni mlevi, kumbe mtu amekuja kwa mambo yake ya kishirikina. Ndio.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.